Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Imebainika kuwa baadhi ya walimu wilayani Tarime wameanza kujivua wanachama na kukihama chama cha walimu Tanzania CWT na kuhamia chama cha kulinda na kutetea haki za walimu Tanzania cha CHAKUHAWATA kwa kile kinachodaiwa kuwa ni uwepo wa makato makubwa katika mishahara yao pamoja na kutoridhishwa na mwenendo wa chama hicho katika ustawi wa mwalimu hususan anayeishi kijijini. Hayo yamebainishwa na walimu wakati wakizungumza na EATV punde baada ya kikao kazi cha wanachama wa CHAKUHAWATA kilicholenga kuchagua viongozi watakaowakilisha walimu katika ngazi ya wilaya pamoja na taifa kwa ujumla.
Na mimi niliona ni vema nijiunge huko kwa sababu upande wa pili kule ambako nilikuwa kulikuwa hakuna uwazi na kulikuwa ni watu ambao walikuwa hawana ile hali ya kuwa na uchungu na zile mali ambazo au ile michango ambayo wanakatwa wanachama wao. Kwa hiyo hiki chama ni chama ambacho kwanza kina uwazi katika matumizi yake. Hakuna zile janja janja za kuonekana kwamba kuna matumizi ambayo yamefanyika ambayo wanachama pia hawajui.
Kwanza huko tulikokuwa, kama mimi binafsi sikuwa sehemu sahihi. Kwa hiyo nimepata sehemu ambayo ni sahihi, na mimi nitahakikisha kufanya juu chini na kuleta wengine na kuwaonyesha ambayo yamejificha huko.
Kwanza kinalinda kipato cha mwalimu kwa kuhakikisha kwamba mwalimu hakatwi fedha nyingi. Chama ambacho tulikuwepo, mwalimu anakatwa 2% ya mshahara wake. Ile 2% ya mshahara wake hatujaona impact ya ile fedha inayokatwa. Walimu wa kawaida hakuna maslahi ambao wanayapata, lakini huku kwenye chama tunakata flat rate. Chama cha CHAKUHAWATA walimu wana enjoy kukatwa makato ambayo ni flat rate kwa walimu wote.
Tuendelee na Kurasa. Mnada wa kwanza wa korosho katika chama kikuu cha ushirika cha wilaya Tandahimba na Newala TANECU umefanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Tandahimba ambapo tani 7752 za korosho zimeuzwa. Makampuni 36 yalijitokeza kununua korosho hizo ambapo bei ya juu imekuwa 2050 na bei ya chini ikiwa ni 1950 kama anavyoeleza mwenyekiti wa TANECU Bwana Karim Chipola.
Sasa kwa mujibu wa utaratibu wa mfumo huu wa stakabadhi ghalani, wenye mamlaka ya kuuza korosho hizi ni wakulima wenyewe na sio vinginevyo. Kwa hiyo kazi yangu mimi kama mwenyekiti wa chama kikuu ambaye nawasimamia ninyi wakulima ni kuleta kwenu.
Tumesikitika, bei ni ndogo. Yaani kwa maoni sisi ya wakulima ilibidi angalau mkulima mkononi apate shilingi 2000. Sasa kwa bei hii tumeuza, maana hatuna soko la kwetu sisi wakulima. Tumeuza kwa kuwa imebidi. Ombi langu kwa serikali, makato wapunguze.
Kimsingi ukiangalia, sababu wakulima walikwishapewa pembejeo na serikali bure, lakini kutokana na hali ya bei iliyopo sokoni kwa sasa na ukilinganisha na bei iliyopo hata kwenye masoko ya nje kwa maana ya India na Vietnam, korosho ikiwa bandarini haizidi shilingi 3,300 kwa kilo moja korosho ghafi.
Mwaka jana tulianza kuuza korosho bei ya juu ilikuwa ni 2012 na bei ya chini ilikuwa kama 1800. Mwaka huu unaozungumza na wewe ndugu mwandishi, tumeanza na kuuza bei ya juu 2050 na bei ya chini 1950. Lakini kikubwa tena kizuri kwamba hizi kampuni ambazo zinahitaji korosho mwaka huu zimekuwa nyingi. Tunazungumzia kampuni 36 na sisi wote tumekuwa mashahidi pale. Tumeona kampuni nyingi zilikuwa zinabidi 1800, 1700, 1890. Maana yake ni nini? Kwamba mnada unaofuata hizi kampuni lazima zitaongeza bidding ili ziweze kupata mzigo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafugaji wa kijiji cha Chukuruma wilayani Chemba mkoa wa Dodoma wameomba serikali kuingilia kati na kusimamia sheria za utunzaji vyanzo vya maji ili iwe endelevu na visiharibiwe na shughuli za kilimo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wafugaji wamesema baadhi ya wakulima wamekuwa hawaheshimu sheria za utunzaji wa vyanzo vya maji na kuvamia maeneo hayo kisha kulima mazao huku wakiweka viuatilifu ambavyo ni hatari kwa mifugo yao.
Ng'ombe zilikuwa siku nyingi zisitakiwa zifike hapa zianze kunywa maji, lakini mpaka hivi ng'ombe hazijafika kunywa maji kwa sababu ya kero hizi ambazo unaziona.
Ng'ombe zisimame wapi? Juzi juzi hata siku tatu hazijaisha, kuna ng'ombe zimekuja hapa zikafukuzwa. Na mpaka koki ziling'olewa hapa. Hizi koki kuna yani huyo alolima haya maeneo aling'oa koki hapa. Akachomoa mipira, sijui vitu gani gani. Haya, vitu vinavyolimwa hivi kwa sisi wafugaji sasa. Hivi vitu vilivyolimwa hivi hapa vimepigwa dawa.
Sasa hivi mifugo haifiki hapa. Kama unavyoona tengi limebaki na maji muda mrefu na limepasuka. Basi ndio hivyo, madumu tu yanachota na mifugo yakija tunachukua pipe hapa kwenda kunyesha kule kama zaidi ya mita 5 6. Lakini ni kelele. Juzi tu Jumamosi katibu wangu alikuja kuniletea malalamiko kwamba kule kumeleta vurugu na mifugo ikatakatuza maji na huyo lo lima hapa.
Anasema eneo la kwake na watu wakija na mifugo wanachafua mimea yake. Wananufaika wanaochota tu kwa madramu, kwa madumu, lakini kwa minyama hamna.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.